Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, ninakukaribisha tena leo ikiwa ni siku ya Alhamisi ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2022, ikiwa ni Alhamisi baada ya Jumatano ya Majivu, tukiwa ndani ya Kwaresma. Leo siku ya pili tu, na anayekuletea tafakari ya leo ni mimi Padre Rogasian Msafiri, ambaye ni padre mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki ya Biblia, Ufuasi na Uenezaji Injili, Agape Center, iliyoko Mbezi, kibanda cha mkaa. Na masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza ni somo la kitabu cha Kumbukumbu sura ya 30 aya ya 15 hadi ya 20. Na Injili ni somo la Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 9 aya 22 hadi 25. Na sasa tusikilize somo la Injili. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake kwamba imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu na makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Yesu anatukumbusha kwamba njia ya kumfuata yeye ina changamoto, siyo mteremko na wala siyo njia rahisi, ina mapambano. Kuna watu wanawaambia kwamba ukishakuwa ndani ya Yesu ni mteremko tu, usidanganyike. Kwani yeye alitukomboa kwa mteremko? Mbona alibeba msalaba? Mbona alipigwa? Mbona aliteswa mengi? Mbona alikataliwa? Mbona alisulubiwa vile? Ili atupate sisi. Kama yeye alitukomboa sisi kwa mateso na mahangaiko namna ile, mimi na wewe tutaupata wokovu vile vile kwa njia ya mahangaiko fulani. Lazima tufanye bidii, lazima tufanye kazi. Ukiwa umeshikamana vizuri na Yesu, haimaanishi kwamba hutapata changamoto. Ndio maana anasema uzikubali zile changamoto, uziishi na uzifanye kuwa za kwako. Hapo ndipo utakapoweza kunipata mimi. Lakini ukasema kuna changamoto huku mimi siendi, kuna tabu huku mimi siendi, au ananiambia hiki mimi sifanyi. Hasa tunapoambiwa tufanye majitoleo, tujitolee, tufanye kazi, tufanye nini, mara nyingine watu wanaona usumbufu, na hivyo anaona kama ndio hivyo mimi huko. Wanataka tu raha, mteremko. Lazima tufanye kazi ndipo tupate wokovu. Hakuna matamu yasiyokuwa na jasho. Lazima tufanye kazi kwa jasho, tusali kikweli kweli. Yeye alikuwa anasali usiku kucha, wewe unataka ulale tu, alafu unasema ukombolewe na nani? Wewe yeye alikuwa ameteseka kwa ajili yako, wewe unataka uende mbinguni hivi bila kufanya kazi ya kujitoa kikweli kweli. Tumia muda wako vizuri. Furaha inapatikana pale palipo na baada ya kufanya kazi ya kutosha. Ndugu yangu, katika kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo kuna furaha, kuna uchungu vile vile, kuna kicheko na wakati mwingine kuna kilio. Wakati mwingine utapata amani, ni amani na ni kitu cha kwanza, lakini vile vile vita itakuwepo ili uweze kufika. Kwa wakati mwingine kuna afya na magonjwa yatajitokeza, uyakubali. Kuna mafanikio na kuna kushindwa, kuna kupendwa na kuna kuchukiwa. Haya yote uyakubali, ukishayabeba ukaenda nayo na ukakubali kuyapokea, hakika utamfuata vema Bwana wetu Yesu Kristo. Kujikana ni kuyakubali hayo yote, kujikubali wewe mwenyewe katika hayo mambo yote na kukubaliana na mambo unayoweza kukutana nayo. Hata kama ni changamoto, zipokee, zibebe, endelea na safari. Usipate changamoto ukalala chini au ukaacha au ukageuza njia, endelea mbele. Alafu angalia kwa mfano mitume waliteswa, walikufa katika mateso, Wengine waliuawa, wengine walikatwa shingo, wengine walichunwa ngozi, wengine walifanywa nini ili kupata ule utakatifu. Sasa wewe usije ukasema kwamba mimi huku hapana, kwa sababu kuna mahangaiko. Tunahitaji kwenda pamoja na hayo yote. Kubeba msalaba kama nilivyosema ni kuyakubali hayo yote. Na Yesu hakunung'unika, hakunung'unika. Alikubali kwa upendo. Alipopokea msalaba alikubali, hakuanza kusema kwanza dhambi mmetenda ninyi, alafu mimi mnanibebesha msalaba, angalia ninapigwa kwa ajili yenu, alafu ninyi mpo mnanitazama tu. Aliupokea kwa upendo, akaubeba kwa upendo, akaenda nao mpaka Kalvari kwa upendo ili atukomboe mimi na wewe. Aliubeba msalaba. Tusinung'unike, tusikate tamaa. Kwa hiyo mateso magumu, magonjwa, vifo, hatari, ukosefu wa baadhi ya mambo na kadhalika vitatufuata, lakini wokovu tutaupata. Hakuna, wanasema wengine wanasema hauwezi kufika Pasaka bila kupita kwenye Ijumaa Kuu. Maana yake hauwezi kuyapata yale mazuri bila kutoka jasho, lazima uyatolee jasho. Hakuna mafanikio bila jasho. Tunahitaji kweli kufanya kazi ya kutosha, tugangamale. Watu wengine wanasema gangamala kuutafuta wokovu wako, usiwe legelege. Sali, mtumikie Mungu, timiza amri za Mungu sawasawa, pambana, ndipo wokovu utaupata. Kufika Kalvari sio kazi rahisi, lazima tufanye kazi vizuri na kwa uaminifu na kwa kujitoa, ndipo tunapoweza kuupata wokovu. Ninakutakia safari njema ya wokovu na Mungu atakufikisha salama.